Klabu ya soka ya Asec Mimosas kutokea nchini Ivory Coast wamemwaga rasmi kiungo wao kutokea Burkina Faso, namzungumzia Stephen Aziz Ki, na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii Asec Mimosas Communication wameweza kuandika, imekuwa ni miaka miwili ya utumishi mzuri ndani ya club Stephen Aziz Ki, tunakushukuru kutokana na utumishi wako. Kisha wakaweza kuandika merci Stephen Aziz Ki, kwamba asante kwa utumishi wako ndani ya klabu ya Asec Mimosas. Hiyo ndo taarifa kutokea katika klabu ya Asec Mimosas, japo hawajataja destination, yani anaelekea katika klabu gani, lakini wao wamethibitisha tu kwamba Stephen Aziz Ki anaondoka katika klabu hiyo. Lakini kwa wachezaji wengine kama Ibrahim Konate, yeye alipostiwa rasmi akiwa amejiunga na klabu ya RB Salzburg ya kule nchini Australia na akaweza kutajwa. Kwa hiyo wakati anaagwa Karim Konate, yeye alipostiwa kabisa akiwa na maafisa wa RB Salzburg na ikiwa wamefanya mauzo kutokea ASEC kwenda RB Salzburg, lakini pengine kwa sababu Stephen Aziz Ki yeye mkataba wake ndio umemalizika, kwa hiyo wamemwaga kwa sababu klabu haitanufaika na chochote kutokana na mkataba wa Stephen Aziz Ki kumalizika. Ukizungumzia destination ya Stephen, inaelezwa kwamba muda wowote kutokea hivi sasa anaweza akatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na tayari destiny yake inakuwa defined kwa sababu ya dalili ambazo zimeshaonekana, na huenda akajiunga na wananchi timu ya Young Africans. Na taarifa hizo zinasambaa mitandaoni kwamba huenda kuanzia siku ya tarehe 4 au 5 mwezi Julai anaweza akaweza kutambulishwa Stephen Aziz Ki, na taarifa hizo ni kutokana pia na sajili ambazo tayari zimekwisha kufanyika. Hasa Bernard Morrison ambaye ameshatambulishwa na ilikuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi Julai, na inaelezwa kwamba kuanzia tarehe 4, 5, 6 huenda Stephen Aziz Ki naye akawa ametambulishwa. Na taarifa kutokea Young Africans walisema wana wachezaji watano ambao watawasajili wa kimataifa kuelekea katika michuano ya kimataifa kwa ajili ya kuboresha pale ambapo kikosi chao kimekuwa na mapungufu baadhi baadhi. Kwa hiyo pengine Bernard Morrison amekuwa wa kwanza, bado wa nne Stephen Aziz Ki anatajwa tayari, pengine huenda ameshaanguka wino, lakini pia kuna striker yule ambao walimtoa katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs na yeye mwenyewe ameshaanguka wino. Kwa hiyo akisainiwa Stephen Aziz Ki watakuwa bado nyota wawili ambao katika wale watano ambao Young Africans wamesema watawasaini watakuwa wamesajiliwa. Niache comment yako hapo chini, unazungumziaje Stephen Aziz Ki? Unaamini direct anaenda klabu ya soka ya Young Africans au bado kuna upinzani?